Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ash-shamsu wal badru min ayati qudratihi, wal barru wal bahru faydun min atayahu, at-tayru sabbahahu, wal wahshu majjadahu, wal mawju kabbarahu, wal hutu najahu, والطير سبحه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا من خطاياه، والنحل يهتف حمدا من خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى والرب ليس ينساه. ثم الصلاة والسلام على أتقى الخلق وأكرمهم وأبرهم سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo hii, tutazungumza juu ya kanzu almahjur, hazina iliyotelekezwa. Ndugu zanguni Waislamu, kuna hazina muhimu mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kila mwanadamu mwenye akili timamu amempa hazina hiyo, lakini ni wachache katika hao wanadamu wanaotumia hazina hiyo kunufaika nayo. Hazina hii walioitumia vizuri kwa mtu mmoja mmoja walifanikiwa hapa duniani na kesho akhera watafanikiwa. Jamii iliyotumia hazina hii kwa hakika imefanikiwa sana, na kesho akhera bila shaka itafanikiwa. Hata nchi iliyotumia hazina hii hali kadhalika hivyo hivyo. Ni ipi hazina hiyo? Ala wa huwa at-tafakkur, nao ni hazina ya kufikiri. Ni moja katika hazina na tunu muhimu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa kila mwanadamu, lakini imekuwa ni muhali kutumika vilivyo hazina hii ya kufikiri. Lakini si hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akatuamuru tuitumie hazina hii ya kufikiri katika maeneo mbalimbali ndani ya Qur'an. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja neno kufikiri ndani ya Qur'an zaidi ya mara 18 ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza maneno kadha wa kadhaa yanayoashiria kututaka tufikirie na kutafakari. Allah katika miongoni mwa aya hizo anasema, qul inzuru madha fi samawati wal ard wama tughni al-ayati wan nudhur an qaumin la yu'minun. Anasema Allah, qul inzur, sema ewe Muhammad, unzur, watazame waumini. Ndugu zanguni, katika lugha ya Kiarabu neno unzur lina maana pana, si kutazama tu kama inavyofahamika juu juu. Kuna unzur na ru'ya, kuona na kutazama. Arru'yatun ma yarau al-'abdu fil yaqadha, ru'ya ni kutazama chochote kinachokiona wakati tunakuwa macho. Waru'ya ma yarau al-'abdu fil manami, na ru'ya ni maono ya mtu katika usingizi, yani ndoto.
Wanadhar, na kutazama ni kutazama, kutafakari na kuelewa jambo kwa kina chake, kama Allah anavyosema, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-ardi kaifa nusibat, na kuendelea, wa ila al-ardi kaifa sutihat. Allah anasema, je, hawatazami jinsi ngamia alivyoumbwa? Ikatumika undhur, kutazama. Kutazama huku ni kwa kutafsiri kwa hali ya juu. Ngamia huyu anakulaje, anaishije, anahimili vipi matatizo na kadhalika, kwa undani wake kabisa. Na ndio maana hata katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakati akimsifia mwanamke bora akasema ni yule ambaye ukimtazama unafurahika naye. Sio mtazama kwa umbile lake, la, ukimtazama kutathmini jinsi alivyo, masha Allah, nimechagua kitu kizuri. Hiyo sio mada yetu. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye ameamrisha jambo hili. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameonya na kuwakataza watu ambao hawana desturi ya kuvitazama vitu kutafakari kwa kina. Akasema, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamurru 'alayha hum anha mu'ridun, ni ishara ngapi zilizopo mbinguni na ardhini za wapita watu lakini hawatazami kutafakari na kujua maana yake. Hii inaonyesha dhahiri shahir kutafakari ni jambo la muhimu mno. Lakini wanazuoni wanasema, akiwemo Imam Al-Qurtubi rahimahullah anasema, at-tafkir, kufikiria, huwa anna al-insan ya'malu fikratun fil amr, ni mtu kufikiria katika jambo, hata yasila fihi ila an-natija, mpaka kufikia kwa fikira yake hiyo kunako mafanikio. Haithu alayhi bikitabi lima yatawassal ilayhi al-insan bihi min al-matalib al-aliya, kufikia mafanikio ambayo kila mtu anahitaji mafanikio ya hali ya juu. Ndugu zanguni, pia hii ni katika miongoni mwa ibada za mitume waliopita karibuni wote. Tunapata mfano wa kufikiri kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kuishi katika mji aliokuwa akiishi wa Palestine na kuona hali ya watu wakiabudu, kabla yeye kupewa ujumbe na Allah subhanahu wa ta'ala, alikaa siku moja, Allah atusimulia, falamma janna alayhi al-layl raa kawkaban qala hadha rabbi. Ilipofika wakati wa usiku aliona nyota, akasema, huyu sasa ndio Mola wangu mlezi, anaabudiwa na watu wangu, huyo sio Mola. Falamma afala qala uhibbu al-afilin, ilipotoweka ile nyota akasema, hapana, sipendi Mola ambaye anakuwepo leo kesho hayupo. Falamma raa al-qamara bazigha, alipoona jua linadhihiri, nani mwezi umedhihiri, akasema hadha rabbi, huyu ndio Mola wangu, anang'aa vizuri mno Mola wangu huyu. Falamma afala, akasema mwezi ulipoona sema la illa yahdini rabbi, endapo Allah hatonihidi na kuniongoza tapotea mno. Falamma raa ash-shamsa bazighan qala hadha rabbi hadha akbar, alipoona jua limetoka sema hasa huyu ndio Mola wangu mlezi mkubwa mno kuliko wale wa mwanzo. Jua lipoondoka akasema hapana, haiwezekani. Mola gani anakuja na kuondoka? Anafikiria. Lakini hali hiyo haikuishia hapo. Kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, tunasimuliwa baada ya utume na kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuona kila jambo lifanya alimletea majibu sahihi kwamba nani muumba wa vilivyopo katika dunia, anapewa ujumbe na Allah, inaonekana kwamba Mola ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anaanza dawa yake pia aliitumia katika njia ya kufikiri hivyo hivyo, akiwafikirisha watu watumie akili zao zaidi kabla hata kuambia nani Mola wao mlezi. Moja ya kisa ambacho ni kile mashuhuri kabisa, alipoingia katika jumba la masanamu akayavunja yote, kisha akaacha sanamu moja tu na akalitwisha shoka begani mwake. Walipokuja watu wanasema, nani man faala hadha bi alihatina, nani alifanya mambo haya kwa miungu wetu hawa? Akasema alifanya mkubwa wao huyu, simuoni na shoka begani. Yawezekana kufanya huyu? Anawafikirisha. Sasa kama nyewe unaona huyu hawezi kufanya, Je, anaweza kuondoa matatizo katika shida zenu? Hawezi. Tayib, kama muona hawa miungu wengine wana uwezo, mbona washinda kujihami wenyewe wasivunjwe vunjwe? Anawafikirisha watu. Ibada ya kufikiri ambayo imesahaulika mno, ni hazina ambayo imesahaulika. Innahu kanzun mahjura, ni hazina ambayo imesahaulika katika jamii yetu. Ibrahim katika uweledi wake wa kufikiri anakuja mbele ya mfalme Namrud, anamlingania juu ya dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfalme kwa kutakabari na inadi anambia, kwani Mola wako ana sifa gani? Akaambia, Rabbi ya Mola wangu ni yuhyi wa yumit, anahuisha na kufisha. Yule Namrud akasema, jambo dogo hilo, hebu waite watu gerezani, kuna watu wawili letee hapa. Akaletwa mbele yake pale, akamuua mmoja, mwingine akamwacha. Haya, na mimi nahuisha na kufisha, wa ana uhyi wa umit. Ibrahim lakini hakuishia hapa, akafikiria zaidi, inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Allah anatoa jua mashariki analipeleka magharibi, litoe magharibi peleka mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akapatwa na butwaa aliyokufuru, akapatwa na soni na aibu, hawezi uwezo wa kufikiria. Lakini pia kufikiria pia mitume wengine pia walifanya na waliopita. Maryam alayha salatu wassalam, wadhkuru fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijabatan farsalna ilayha ruhana ila akhir al-aya. Maryam alikuwa desturi pia ya kujitenga na watu, kaa kimya tena kufikiria, mbali na watu, anakaa anafikiria. Hii ilikuwa ni desturi. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama naye pia alikuwa desturi hiyo hiyo ya kufikiri, anakaa na kufikiri. Na desturi hii alianza kabla hata ya utume. Amekaa katika mji wa Mecca, anaangalia hali inavyokwenda, watu wanauana ovyo, wanadhulumiana, kadha wa kadha anafanyika. Sema anakaa pia katika Jabal Hira, mlima wa Hira, pango la Hira, anakaa kule anafikiria siku mbili, siku tatu, mpaka siku nne. Hii ni ibada ambayo imesahaulika. Innahu kanzun mahjur, hii ni hazina muhimu mno ambayo imesahaulika. Ndugu zanguni, nchi zilizoendelea, mataifa yaliyoendelea yana kitengo maalum cha watu kwa ajili ya kufikiria na research au utafiti maalum. Na ukifuatilia bajeti zake za mwaka ya fedha katika nchi hizo endelea, bajeti kubwa ipo katika masuala ya kufikiri na kutafiti. Think tank wanapewa kazi hiyo tu. Tena unakuta kuna watu maalum waajiriwa kwa ajili ya kazi ya kufikiri tu na wanalipwa, na nchi hizo ipiga hatua kubwa sana. Pia makampuni na mashirika yapo yanafanya kazi hiyo. Kuna watu kazi ni kubuni na kufikiria na kufanya research na utafiti katika majambo, na wapiga hatua sana. Hii ni mafundisho ya Uislamu, ni ibada ipo katika Uislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam simulia mmoja katika maswahaba anasema, siku moja sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhu annahu bata inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam dhata lailatin. Siku moja sahaba Ibn Abbas alilala kwa mtume katika usiku mmoja. Kwa wakati wa usiku ni saa 9 kabla alfajiri, akamuona mtume ameamka. Kisha mtume akatoka paka nje, akaangalia juu, kisha akasema neno haya, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin lil albab liqaumin yatafakkarun. Hakika kutofautiana hii uumbaji wa mbingu na ardhi, unaiona hii mbingu na ardhi, usiku na mchana kutofautiana, la ayatin, kuna mazingatio makubwa, kuna ishara kubwa. Akasema aya mara kwa mara. Kisha akarudi ndani mtume akatawadha akaswali pia mara ya pili tena hivyo mpaka mara tatu, mpaka alfajiri akafanya hivyo mpaka inaadhiniwa adhana ya alfajiri. Mtume alifundisha namna ya kufikiri na kutafakari. Abu Darda radhiallahu anhu anasema annahu kana yaqulu tafakkuru sa'atin khairu min qiyami layla, kufikiria, kukaa na kufikiria katika jambo fulani la kiibada au la kiulimwengu ni bora kuliko hata kusimama usiku kucha ukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kukaa na kufikiria ndiyo kwenye siri mafanikio katika maisha tulionayo haya na maisha ya kesho akhera. Uwe wewe ni mwanafunzi, kaa ufikirie, umetoka wapi, uko wapi, malengo yako ni yapi, utayafikiaje? Wewe ni mfanyabiashara, uko wapi, unaenda wapi? Wewe ni mkulima, kila nafasi yako. Wewe ni mfanyakazi, uko hapa, unafanya kazi, utafikia wapi, unaenda wapi? Baada ya kazi kuna nini? Kufikiria kwa saa moja ni bora kuliko ibada za usiku kucha. Ibn Qayyim anasema alfikratu amalu alqalbi wal ibadatu amalu aljawarih. Kufikiria, kukaa na kutafakari ni matendo ya moyo, na ibada za swala na funga na hija na kutoa zaka na sadaka, hizi ni ibada za miili yetu. Walqalbu ashrafu min aljawarihi, na moyo ni bora katika viungo vya wanadamu kuliko viungo vingine. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum, ay fi qulubikum. Allah hatazami miili yenu wala nyuso zenu au sura zenu, Allah anatazama katika nyoyo zenu. Na ndio maana ibada, Ibn Qayyim anaendelea kusema, katika Ibn Qayyim rahimahullah anaendelea kusema walihadha kana ibadatu at-tafakkur afdal ibada min ibada al-jawarih. Na hapa ikawa ibada ya kufikiria ni bora kuliko ibada inayofanywa na viungo vingine, kuswali na kadhalika. Ibada hii ni bora mno, kwa sababu hii inakuongezea dunia yako na pia akhira yako. Walihadha yaqulu sallallahu alayhi wasallama sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa min dhillihim rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu. Mtume anatuambia ubora kukaa kando na kufikiria. Mojawapo anasema ubora mkubwa, anasema watu wa aina saba watafunikwa katika kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli cha kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hao ni mtu ambaye anakaa peke yake khalian, akitafakari juu ya uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, juu ya maisha yake ya sasa na baadaye. Fafadat ainahu, akatokwa na machozi. Huyu ni katika watu ambao watakuwa kwenye kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal-i'tikafu babu min abwabi tafakkuri al-azima, na itikafu ni moja katika milango mikubwa ya kufikiria. Watu mara nyingi wanadhania itikafu ni wakati wa Ramadhani, hasa kumi la mwisho. La, itikafu ni kukaa msikitini kwa muda maalum, nusu saa, saa moja, usiku mzima, mchana mzima, masiku matatu. Unakata masomo yako wewe na binadamu wote na shughuli zako mbalimbali. Asili ya ibada hii, asili yake ni kufanya watu wafikirie, watafakari. Chukua muda dakika 15, tafakari katika lolote katika maisha yako, ima la mahusiano ya kifamilia, ima la mambo yako ya kibiashara, mambo yako ya yoyote lile, au kazi zako. Tafakari dakika 15 au nusu saa, ima kwa njia ya itikafu au tafuta sehemu nzuri katafakari. Na hizi ni ibada. Tumeona Mtume alikuwa anaenda wapi? Mapangoni peke yake huko, hakuna watu. Nenda katika sehemu za maji na bahari, tulia, tazama maji, fikiria mambo yako, kazia katika jambo moja tu. Nenda katika sehemu ya kijani, fundisha Uislamu yote haya, tafakari katika jambo, tunaambia matokeo yake yatakuwaje. Hii ni ibada, hii ni kanzun, hii ni hazina ambayo watu wameipuuza kabisa. Kukaa dakika 15 ibada, na Uislamu umefundisha hali hii, na mitume wote walifanya hali hii. Kuna baadhi ya makundi wanasema kabisa kuna siku fulani, siku ya fikra. Ni katika mafunzo kutokana na hivi jambo. Itikafu pia ni mlango katika milango ya kufikia malengo ya kukaa na kufikiria. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillah hamdan yafuqu wa ya'lu hamdan hamidin hamdan yakunu lana ridan wa salahatan 'inda rabbil alamin rabbil makhluqati jami'a aljan wal ins wal hayanati wa ghayrihim. Allahumma salli wa sallim ala atqal khalq akramahum wa abarrahum Sayyidina Muhammadun salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ndugu zanguni, innahu kanzun mahjur. Kufikiria na kutafakari na kutadabari ni hazina ambayo imehamwa mno. Tutumie hazina hii, na kila mmoja ana uwezo nayo mkubwa sana. Huenda hali tulionayo katika masomo, hali tulionayo katika maisha, tulionayo katika biashara zetu, tulionayo katika kilimo chetu, kila sekta tulionayo huenda ingekuwa zaidi ya hapo tulipo katika mafanikio, endapo tutatumia vizuri fikra hii na ibada hii tukufu ya kutafakari. Sheikh Saadi rahimahullah anasema, i'lam, tambua wewe Muislamu, anna hayataka tabi'a al-afkar, maisha yako yanaendana na fikra zako unazozifanya. Fa in kanat afkaru fima yaudu alayka naf'ihi fi dini au dunya fa hayatuka tayyiban wa sa'ida, kwamba maisha yako yanakwenda na fikra unazofikiria na muda wako unaotumia kufikiria. Ikiwa unatumia muda wako vizuri wa kufikiria katika maisha, basi utapata natija ya mafanikio yaliyokuwa bora katika maisha ya dunia na kesho akhira. Wa bilaks, na pia kinyume chake ni hivyo hivyo. Ukiwa hutumii muda hata mdogo kukaa na kutafakari katika jambo muhimu katika maisha yako, basi maisha yako yatakuwa na furaha na mafanikio. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagh ilmina wa la ila an-nari masirina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.